Hiki ni kituo cha ufugaji vipepeo kilichopo Pete, Kaskazini Unguja. Hapa ni sehemu ya kujifunza maisha ya vipepeo na ufugaji wake. Ali Shauri Khatibu ni mtaalamu wa ufugaji wa vipepeo hapa, anaeleza maisha yao na hatua pia.
Kwa hiyo kipepeo ana hatua nne katika maisha yake. Hatua ya kwanza ni yai, hatua ya pili ni kiwavi, hatua ya tatu ni buu na hatua ya mwisho ni kipepeo. Hii sio hatua, inaonyesha jinsi gani huyu buu anapasuka, anakuja hatua ya mwisho ambayo ni kipepeo. Kuna mayai ya hao kipepeo, lakini kikawaida kipepeo anataga mayai yake chini ya jani. Sasa tumejaribu kuyaokota kuweka katika sehemu salama ambayo mdudu hawezi kuyaharibu. Kwa hiyo haya yako hai. Baada ya siku 5 haya mayai yanapasuka na yanakuja hatua ya pili ambayo ni kiwavi.
Mradi huu wa ufugaji wa vipepeo ulianzishwa mwaka 2006 kama sehemu ya kuinua vipato vya wananchi. Hadi sasa mradi huu una wakulima 30 na wao huwatega vipepeo hawa kutoka misituni na kisha kuwafuga na kuja kuwauza hapa.
Kila mkulima ambaye kaamua kufuga kipepeo ana hii net. Kama unaona hii net ni mita 2 duara. Sasa baada ya kumaliza kujenga hii net, humu ndani ya hii net huyu mkulima atapanda miti ya aina mbili. Atapanda miti kwa ajili ya kipepeo kula maua na atapanda miti special kwa ajili ya kutagia mayai yake, kwa sababu kile hii ni sweep net kwa ajili ya kukamatia kipepeo. Baada ya kumshika, hii ni tunaita carrying bag. Huu mkoba ama hii carrying bag ni kwa ajili ya kuchukulia kipepeo baada ya kumshika kwa hii sweep net.
Wakulima huuza mabuu ya vipepeo hapa kwa shilingi 100 hadi 800 kwa ajili ya kujipatia kipato, na hii pia ni sehemu ambayo watalii hutembezwa.
Kama unavyoona hii ni hatua ya tatu, hawa ni mabuu, ni ile hatua ambayo tunanunua kutoka kwa hawa wakulima wetu. Sasa baada ya wakulima kutuletea hapa akiwa mmoja mmoja, sisi tunakuwa tunawagandisha kutumia gundi. Hii ni gundi kama gundi ya viatu. Huu mlango tunakuwa tunaacha muda wote wazi. Kama unavyomuona huyu ni kizazi kipya na huyu hawezi kuruka kwa sasa kwa sababu mbawa zake ziko laini. Kwa hiyo ni engine oil kwa ajili ya kuwazuia wadudu wasipende kwenda kuwala.
Wanasema hapo zamani suala la soko halikuwa tatizo mpaka pale changamoto hii ilipotokea.
Hapo zamani tulikuwa tunasafirisha Dubai, lakini baada ya Mheshimiwa Magufuli kuingia katika madaraka au madarakani, akastop rasilimali kusafirishwa nje ya nchi. Kwa hiyo na sisi tukawemo katika hiyo hasara ya kuto kupata pesa. Sasa sisi tunajaribu kuwanunua na kwa ajili ya bustani yetu tukule ndani kwa ajili ya kuonesha wageni. Ni tunakuwa tunalipia shilingi 10,000, milioni 1, na wenyeji shilingi 2,000.
Kituo hiki cha mafunzo ya ufugaji wa vipepeo ni sehemu ya utalii Zanzibar.